Yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O, mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi.
Okay, leo ikiwa ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena, uko nami mtangazaji wako Mary Arthur Boniventure katika kipindi chetu kile cha mahaba cha Let's Talk About Love. Leo tupo na mada inayohusu, je, wewe msichana au mvulana unayetakiwa kufahamu namna ya kuishi na mpenzi anayependa fedha. Hivyo basi, kabla hujasubscribe katika chaneli yetu, ningekuomba uende kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa motomoto zinazohusiana na mapenzi, yani mahaba mazito mazito. Okay, kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hapa tunazungumzia kuhusu mapenzi kama kawaida yetu. Leo nimekuja na mada ambayo naamini itawagusa wengi. Marafiki zangu, kusaidia katika mapenzi ni jambo zuri tena lenye mantiki sana. Swala la kusaidiana si la upande mmoja, linaweza kuwa kwa wote, kwa mwanaume na mwanamke. Ni kati ya nguzo muhimu katika mapenzi. Lakini kwa bahati mbaya kuna wale ambao wamekuwa na tabia ya kupenda sana fedha. Unajua wengi wenzi wanajuana kulingana na anavyoishi. Hivyo ni rahisi sana kumgundua mwenzako kama anapenda sana fedha au ni kweli ana tatizo linalohitaji msaada wako. Hii ni kasoro, lakini haimaanishi kwamba ndio sababu ya kuachana. Katika mada hii ipo dawa ya namna ya kudumu katika mapenzi motomoto na mwenzi wa aina hii. Imekuwa ni kawaida kumsikia msichana akitamba mbele ya wasichana wenzake kwa kusema, mimi nina kibuzi changu bwana, kila ninachotaka kinanipa, kinanijua, kisiponipa na kitosa tu, yaani na kichuna kama sina akili nzuri. Je, umewahi kukutana na maneno ya aina hii? Bila shaka jibu ni ndio. Si hivyo tu, wapo wanaume pia ambao ni kero kwa wapenzi wao, yaani wamegeuka wanaume kama mabinti kwa tabia zao za kutegemewa, kupewa kila kitu na wapenzi wao, hata kama wanao uwezo wa kuvipata vitu hivyo kama watajishughulisha. Ninachotaka kusema leo hii kwamba mapenzi ya kweli hayana uhusiano wowote na fedha. Ukiona mpenzi wako anaweka fedha mbele na ukishindwa kumpatilizia anachokitaka anakasirika, jua penzi lake lina walakini. Hakupendi bali anataka kukutumia kisha kukuacha. Katika mapenzi hatukatai swala la kusaidiana. Mpenzi wako akiwa na shida fulani akaomba umsaidie, kama unao uwezo msaidie, na kama hauna mweleze ukweli kisha muangalie namna nyingine ya kumsaidia. Itakuwa sio busara kama utakuwa na tatizo lakini ukaona kwamba ukimweleza mpenzi wako ataona unamchuna. Wapenzi wanaopendana kwa dhati hawachunani, bali wanasaidiana, na hili ni kwa pande zote mbili. Kinachokera ni kutoishiwa na matatizo, na wakati mwingine unakuta kuchuna kwengine ni kwa mambo ya starehe. Yaani sasa hivi umemwomba mpenzi wako vocha, hajakaa vizuri, umetaka kija akuletee chipsi mayai, baadaye tena unataka kutoe out bila kujali kwamba wakati huo mpenzi wako ana fedha au la. Katika mazingira hayo unadhani mpenzi wako atashindwa kukuchoka? Akikuacha kwa sababu hiyo utamlaumu? Kimsingi ukiona mpenzi mwenye tabia ya kutaka kukuomba fedha kila wakati, tena katika matumizi mengine ambayo sio ya msingi, mbinu zifuatazo ni muhimu kuzifuata. Twende tukaone. Mbinu ya kwanza, mweleze ukweli. Kama huna fedha wakati mpenzi wako anakuomba, mweleze wazi kuwa huna na kamwe usijaribu kutoa ahadi ambazo huenda ukashindwa kuzitimiza. Usiwe mtu wa kutoa ahadi za uongo, mara nitakununulia hiki, mara nitakununulia kile. Mwanaume atakiwi afahamike siku ana fedha au hana. Maana kuna wenzangu ambao siku za mishahara wanabadilisha hadi kutembea. Mwanamke akijua hilo naye ataongeza mizinga ili afaidi. Upo. Haya. Ya pili, jengeni kusaidiana. Jambo la muhimu ambalo wanaume wengi wanalisahau ni kutowafundisha wapenzi wao wajibu wa kutoa. Utakuta kila siku ananunua yeye, hata nauli ya basi analipa, wakati mpenzi wake ana kazi yake. Ifike wakati kwa makusudi mwanaume ampe majukumu ya kumfanya mpenzi wake. Hiyo itamsaidia mwanamke kujua namna fedha zinavyokuwa hazitoshi na ataweza kubana matumizi. Ya tatu, acha ufujaji. Kuna wanaume wengine tangu wanatongoza wanakuwa ni wafujaji wakubwa wa fedha kwa kutoa ofa na zawadi kibao. Hii inaweza kumjengea imani mpenzi wako kuwa unazo. Unachotakiwa ni kudhibiti mapema matumizi yako hata kama fedha itakuwepo. Ifahamike kuwa kutoa hakushibishi uhitaji. Kadri unavyotoa ndivyo utavyoongeza mahitaji. Weka maisha yako katikati, usijidai tajiri kumbe ni kapuku tu. Ya nne, baki na hili. Katika kumalizia niseme tu kwamba mapenzi si kukomoana, bali kusaidiana. Jenga tabia ya kumsaidia mwenza wako ili siku na wewe ukiwa na tatizo akusaidie. Tunachotakiwa kukiepuka ni kuwa tegemezi hadi unakuwa kero. Kumbuka kumpiga mizinga mpenzi wako kila mara kunapunguza mapenzi, hivyo epukana na tabia hiyo. Hivyo basi, hapo tumefika tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji Mary Arthur. Naomba tukutane katika makala mengine ya mapenzi katika kipindi chetu cha Let's Talk About Love. Pia nakukumbusha ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele. Uwe na siku njema.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi,